Sister. Vipi?
Oh.
Safi kama kawaida.
Kama kawaida.
Wapi tena?
Kwenye mihangaiko jioni, si unajua muda wa iftari. Ndio kutafuta iliki huko.
Najua nalo bisha. Vipi lakini?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Imepanda.
Iko vizuri, iko full.
Au sio? Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa na mimi mwenyewe pia Muislamu mwenzako. Wewe si umepanga chumba hichi hapo hichi? Hichi.
Ndio.
Ehe, sasa. Mimi mpangaji mwenzako. Sasa sister. Hivi una mume?
Wewe kaka. Nilikuwa naenda na safari zangu. Umenisimamisha. Sawa, tumesalimiana. Maswali mengi unaniuliza. Maana ya kufunga, tumefunga, naenda kununua iliki, wewe hujui kama sasa hivi muda unakaribia. Eh? Haya maswali ya mimi kuwa na mume kutokuwa na mume wewe inakuhusu nini? Au lengo lako ni nini hasa? Sasa nataka nijue kwamba mimi nina mume au sina mume, unatakaje? Eh?
Kwani sikujuana tu, kwani kujuana kuna shida gani?
Sasa unijue ili iweje? Hebu nenda kwenye.
Mimi mwenyewe sina mke, mimi sina mke. Mimi sina mke.
Ah, wewe una mke. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
Wewe ndio nakuuliza wewe una mume?
nenda kwenye point. Wewe si mtu mzima wewe.
Alafu nilisahau kabisa kama mimi mtu mzima ujue. Da, samahani sister.
Mbona hujasahau ukatoka na kanzu ukatoka chupi? Mbona umevaa kanzu? Karibia na swaumu saa hizi kipindi cha Ramadhani chote hiki bado unafikiria kutongoza. Hata kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie tu hata upate huyo mke akustiri. Mwangalie.
Samahani sister.